Juhudi zile za kiupelelezi zinazofanywa na vikosi vyetu hivi vya kupambana na uhalifu pamoja na vikosi vile vya upelelezi vilivyoko katika mkoa wa Manyara. Mnamo tarehe 17 mwezi wa tatu katika mahakama ya wilaya ya Kiteto mbele ya Mheshimiwa Boniface Lihamiwike, huyu ni hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Kiteto, kwenye shauri namba 22 la mwaka 2022, mtuhumiwa alikuwa anakabiliwa na kesi ya kubaka. Kwa hiyo ni kesi tukio ambalo lilitokea mnamo tarehe 2 mwezi wa tatu mwaka 2022. Basi baada ya kukamatwa mtuhumiwa alifikishwa katika mahakama hiyo na inasadikiwa alimbaka mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 13. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la 4 na alikuwa anambaka kwa nyakati tofauti, kwa maana kwamba tarehe 2 mwezi wa tatu mwaka 2022 hadi tarehe 12 mwezi wa tatu mwaka 2022 alikuwa akimrubuni mhanga na kumpeleka katika kibanda alichokuwa anaishi na kumfanyia uhalifu huo wa kumbaka. Kwa hiyo baada ya kumkamata na upelelezi kukamilika, alifikishwa mahakamani tarehe 13 mwezi wa tatu mwaka 2022, alikiri kosa hilo, na mnamo tarehe 14 mwezi wa tatu mwaka 2022, baada ya kukiri kosa hilo aliweza kutiwa hatiani kwa kufungwa kifungo cha miaka 30 jela. Lakini pia katika mahakama ya wilaya Mbulu mwaka 2000 ya tarehe 17 mwezi wa tatu mwaka 2022 mbele ya Mheshimiwa Kapugi, huyu ni hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya Mbulu, katika shauri la uhujumu uchumi, economic case namba 2 ya mwaka 2020, mtuhumiwa Goble Hamid, huyu ni Mwiraki ana umri wa miaka 18, ni Mkristo na ni mkazi wa Haisali, pamoja na Paulo Gideon miaka 32, huyu ni Mnyiramba na ni Mkristo mkazi wa Mwanga Singida. Hawa wote wawili walitiwa hatiani kwa kuhukumiwa kwenda jela kila mmoja kifungo cha miaka 20 kwa kosa la kupatikana na nyara za serikali gego moja la tembo. Na watuhumiwa hawa walikamatwa mnamo tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2020 wakiwa katika mtaa wa Sanu mjini Mbulu wakiwa na gego hilo moja la tembo. Kutokana na operation iliyokuwa imefanywa na vikosi vyetu vya kuzuia uhalifu huu wa dhidi ya wanyamapori, basi baada ya kukamilisha upelelezi alifikishwa mahakamani. Kesi imeendelea kama mlivyoona, na hivi karibuni ameweza tarehe 17 mwezi wa tatu mwaka 2022 ameweza kutiwa hatiani. Lakini mnamo tarehe 17 mwezi wa tatu mwaka 2022 katika mahakama ya wilaya Babati katika shauri namba 46 la mwaka 2019 mbele ya Mheshimiwa Kimario, huyu ni hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Babati, mtuhumiwa Mohamed Idi, huyu ni Muislamu na ni Mrangi, mkazi wa Arusha. Huyu alikamatwa mnamo tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2018 mjini Babati akiwa na kete 741 za madawa ya kulevya aina ya heroin. Huyu sasa baada ya upelelezi kukamilika na kufikishwa mahakamani ameweza kutiwa hatiani na kwenda jela kifungo cha miaka 20. Mnamo tarehe 17 hiyo hiyo mwezi wa tatu mwaka 2022 katika mahakama ya wilaya ya Simanjiro mbele ya Mheshimiwa Onesmo Nikodemo katika shauri la jinai namba 12 la mwaka 2019, huyu mtuhumiwa alikuwa anashtakiwa kwa kosa la wizi wa kuaminiwa. Mtuhumiwa ni Ali Idi Hapi, huyu ana umri wa miaka 40, ni mwasi, ni mkazi wa Mererani. Huyu alitiwa hatiani na kuhukumiwa kwenda jela mwaka mmoja na kulipa fidia ya shilingi milioni 17,274,569. Tukio hili liliripotiwa tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2018.
Na mtuhumiwa alifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza mnamo tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2019, na baada ya mtuhumiwa kusikilizwa kwa kesi hii baada ya kufikishwa mahakamani kutokana na kosa alilokuwa amelifanya la kumuibia mwajiri wake, basi ameweza kutiwa hatiani tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2022 kwa kama nilivyosema kifungo cha mwaka mmoja na kulipa fedha hiyo. Kwa hiyo hayo ni mafanikio ambayo yamefanywa na Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara, na hii yote ni katika kuhakikisha kwamba wadau wa haki jinai sasa wako katika utaratibu mzima kuhakikisha kwamba wale wote walioko magereza sasa wanafikishwa, wanapewa adhabu stahiki kwa wale ambao makosa yao ambayo wamekwisha kufikia hatua ya kuhukumiwa, na wale ambao bado kesi zao zinaendelea kupelelezwa, juhudi zinafanywa sasa na Jeshi la Polisi pamoja na wadau wengine wa haki jinai kuhakikisha kwamba msongamano wa mahabusu sasa tunaupunguza, na hatuna msongamano katika magereza yetu, isipokuwa tunachofanya sasa ni kuhakikisha kwamba kesi zote zinaisha kwa wakati ili kila mmoja aweze kupata haki yake.
Arnold Makeka ni mkurugenzi wa Afrotech Group Company Limited. Kampuni yetu inajihusisha na uwekezaji katika ardhi. Sasa hivi tuna mradi wetu wa viwanja uliopo Chamwino Ikulu, ni kilomita 6 kutoka Ikulu yetu ilipo na kilomita 1.6 kutoka barabara kuu ya Dar es Salaam Morogoro. Tulikuwa na mradi wa viwanja 100, sasa hivi tumebakiza viwanja 42. Karibuni sana mjipatie viwanja vyenu. Viwanja ni vizuri, ardhi imepimwa, imepangwa na bei ni nafuu. Tunatoa mpaka ofa ya hati, tunatupa kibali cha ujenzi na kutengenezea ramani kwa bei ya 2800 per square meter na 3000 kwa installment per square meter. Karibuni sana.